Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia mara 2 mfululizo wakiweza kuchukua kombe la FA na wakiweza kuingia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali ya msimu 2020-21, ila msimu huu wa 2021-22 mambo hayajakwenda vizuri baada ya kuweza kuondolewa kwenye hatua za awali kabisa pale kwa Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sasa unafahamu maboresho ya benchi la ufundi ambapo walipoweza kufanyika baada ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kumfukuzisha kazi. Hapa nazungumzia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa na kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Basi Wekundu wa Msimbazi wakaingia sokoni kuweza kuangalia namna kuweza kupata saini ya kocha mpya, kocha mahiri na kocha maridadi mwenye uwezo wa kuwafikisha kule kwenye nchi ya ahadi ambao wamekuwa wakiweza kuitarajia kuiona siku moja. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika kuweza kufika hatua ya fainali na fainali mwisho siku kuchukua kombe hilo. Sasa Wekundu wa Msimbazi usiku wa jana wameweza kumtambulisha. Hapa nazungumzia kocha kutoka Real Madrid, aliwahi kufundisha huko. Naambia kwamba klabu ya Simba imeingia mkataba wa miaka 2 na kocha kutoka Uhispania anaitwa Pablo Franco mwenye umri wa miaka 41. Pablo alikuwa kocha msaidizi wa Real Madrid mwaka 2018 na alikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya Getafe ya mwaka kati ya mwaka 2014 kule alishawahi kuifundisha Getafe. Sasa kwa hiyo sasa hivi rasmi kabisa ndiyo kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na mchezo wa kwanza atakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambapo atakutana na Simba kule kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Sasa Bwana Haji Manara ameweza kuzungumza baada ya kuweza kuona mabosi zake wa zamani wameweza kumtambulisha kocha mpya, na pia unafahamu shughuli yake sasa hivi anafanya kazi ndani ya kikosi cha Young African. Kwa hiyo usitegemee kuweza kusikia mazuri kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi. Sasa Manara, ngoja ninukuu kile ambacho alichokisema. Anasema kwamba naona makolo wamepagawa na jina na kusikia amewahi kuwa Madrid, basi awaambiliki kwa Yanga hii, hata mngemleta Zlatan hapa, mngemleta Zidane kumlazi, hata wangemleta Zidane tutaponda huyu, tunamfukuzisha kazi siku ya dabi, hapa hakuna kocha. Unaona bana, kauli za Manara anasema kwamba hata kama wangemleta Zidane na ubora wake wote ule ambao alikuwa nao chini ya Real Madrid, ameambia kwamba wenyewe wanaponda kwa Yanga hii kwamba haizuiliki. Unaona bana, na akasema kwamba huyu kocha kazi yake inakuja kuisha mwishoni pale mwa mwezi wa 12 pale ambapo watapiga dabi ya Kariakoo ambapo itawakutanisha Simba na Yanga. Nafikiri itakuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 kama sijakosea hesabu zangu vizuri. Kwa hiyo ndio nakwambia kwamba hapo ndio wanapokwenda kuweza kumfukuzisha kazi kocha huyu, kwa sababu labda huenda kipigo atakachokitoa sijui kitakuwa ni kipigo gani, ila weka maoni yako, niambie unadhani kocha huyu ambao aliyomleta Wekundu wa Msimbazi ataweza kuwasaidia kuweza kufikia kule ambako alikokuacha Didier Gomes da Rosa.